Kuna tukio la mwenye haki. Hivi nafikiri sasa mwenye haki atapata tukio gani? Manake kuna matukio mazuri ya wenye haki wayapate, ndio ambayo leo yapate wewe kwa jina la Yesu Kristo. Kuna tukio la mwenye haki na kwake asiye haki, naye asiye haki ana matukio yanayompasa sawa sawa na kutokuwa na haki kwake, naye yampate vile vile kwa jina la Yesu. Kuna matukio kwa wenye haki na kuna matukio kwa mtu asiye haki, kwa mtu mwema na kwa mtu mwovu. Muulize jirani yako, wewe ni mwema au ni mwovu? Lakini inajaribu kuonyesha kwamba yote yanampata sawa. Mwema yanampata, mwovu yanampata. Kwa mtu asiye safi naye ana matukio yake, na kwa mtu aliye safi naye kuna matukio yake. Leo nataka matukio sawa sawa na ulivyo ya kupata kwa jina la Yesu. Tutakuwa tunakosea kila mtu akipata alichopanda. Tutakuwa tunakosea kila mtu apate furushi lake. Hapa sasa ndio amekolea zaidi kwa mtu safi na asiye safi. Alafu baadaye anasema kwake yeye atoae kafara na kwake asiyetoa kafara. Mambo yote anapata wote sawa, anayetoa kafara na asiyetoa kafara. Kama alivyo huyo mwema ndivyo mwenye dhambi, yeye apae na yeye aogopae kiapo. Sasa senta yetu inakuwa hapa kwenye kwake atoae kafara na kwake asiyetoa kafara. Semina ya kubadilishwa. Sasa unaanza kuona kwa nini kafara imeongelewa kwamba kwake mambo yanampata mtu ni yanampata ni kwa sababu anatoa kafara, mwingine yanampata kwa sababu hatoi kafara, ila mambo yanapata wote sawa. Maana yake ukiona mtu amepata kitu ni ama ametoa kafara, ni ama hajatoa kafara. Ukiona mtu ameinuka kwenye biashara ni ama ametoa kafara, ni ama hajatoa kafara. Ukiona mtu anamiliki utajiri ni ama anatoa kafara, ni ama hatoi kafara. Ukiona mtu ana afya ni ama anatoa kafara, ni ama hatoi kafara. Ukiona mtu ana furaha, yani kwa namna yeyote kuna backup ya kafara nyuma yake. Kwa namna unavyoona mambo yanakwenda, yanasukumwa na kafara nyuma yake. Unaanza kuona mbaya, mbona anastawi, kumbe anastawi kwa sababu ya kutoa kafara. Unaona mbona mwenye haki anaenda kwa shida, hatoi kafara. Lakini leo na sisi tunayo kafara. Kabla hatujaigusia kafara yetu, tuangalie kwake huyo anayetoa kafara huyu kwanza. Anayetoa kafara, kwa nini anatoa kafara? Kwa sababu kila mtu anayetoa kafara anakuwa na sababu zake. Anayetoa kafara ana sababu zake. Na hiyo kafara ni nini? Kafara ni sadaka inayohusisha damu. Ukisema utoe hela, hiyo sio kafara. Kafara ni sadaka inayohusisha damu. Kafara ni sadaka inayohusisha nini? Damu, pasipo kujalisha hii damu inatokea wapi. Kwa hiyo ukubwa wa kafara unategemea na mnyama aliyechinjwa ili kuitoa hiyo damu. Ila kafara yote ni sadaka yenye kuhusisha damu. Inaweza ikawa ya kuku, inaweza ikawa ya mbuzi, inaweza ikawa ya mnyama, inaweza ikawa ya mtu, inaweza ikawa ya chochote. Ni kafara. Na sasa hiyo kafara inakuwa na sababu. Kunakuwa na mambo ambayo mtu anaona kwamba hawezi kuyafanya, ni mpaka damu ihitajike.
Kwa hiyo sasa unaanza kuona hawa wana nguvu kuliko mimi, na kuomba njoo unilaanie, labda. Unajua, unaposoma Biblia, nikwambie, unaposoma Biblia iangalie kwa umakini sana. Manake hata nikitoa kafara sina uhakika kama nitawashinda, lakini hata nitoe, labda nitaweza kuwashinda. Hautawashinda kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Sara baba soto korobo shapara baba sata hara sata. Anasema njoo unilaanie, labda nitaweza kuwashinda. Hey, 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 hey. Tangazo kwenye ulimwengu wa roho mchana leo, pamoja na kafara zako hautaweza kuwashinda. Pamoja na kafara zako hautaweza kushinda. Pamoja na maagano yako hautaweza kushinda kwa jina la Yesu. Anakupima kwenye mizani, anasema labda nikitoa kafara labda nitamshinda. Nawaambia kabisa, hawatakushinda kwa jina la Yesu. Hawatakushinda wale waliotoa kafara ili kwamba wakuangushe. Nasema hawatakushinda, hawatakushinda kwa jina la Yesu. Wewe utawashinda na kafara zao. Na ndio maana mchana wa leo kila kafara iliyotolewa kwa ajili ya kukudhoofisha, kwa ajili ya kukuangusha, kwa ajili ya kukuzuia, kafara hiyo leo nainyamazisha kwa jina la Yesu. Hebu sema nyamaza, nyamaza, nyamaza. Kafara ikinyamaza, biashara yako inabadilika. Kafara ikinyamaza, afya yako inabadilika. Kafara ikinyamaza, kazini kwako mambo yanabadilika. Kafara ikinyamaza, uhai wako unabadilika na hatima yako inabadilika. Shara baba sata. Ishu ipo kwenye kafara. Ishu ipo kwenye nini? Ipo kwenye kafara. Anasema nakuomba njoo nilaanie, labda nitaweza kuwashinda. Yule Balaam alipofika, alichokifanya kwanza, akasema kwanza niandalieni kwanza madhabahu 7, niandalie na ng'ombe 7. Kumbuka hiyo kafara, niandalie na ng'ombe 7, kwa sababu anajua kabisa yule ng'ombe anapochinjwa ni kafara ya kumfanya aliyetakiwa kushinda ashindwe. Ni kafara ya kudhoofisha. Manake yule ng'ombe alipokuwa anachinjwa wale ng'ombe 7, ilikuwa